Naam, na sasa ni kupashe kile kidokezo ambacho nilikudokeza mwanzoni kabisa nikianza taarifa hii ya habari juu ya mapambano dhidi ya ujangili. Waziri wa Mali Asili na Utalii Razaro Nyalandu amekanusha vikali taarifa zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii kwa kikundi cha kupambana na ujangili Afrika kinachojulikana kama VETPAW kutoka huko nchini Marekani kimeajiriwa kupambana na majangili katika hifadhi zilizopo hapa nchini Tanzania. Nyamiti Kayora anatupasha zaidi.
Kutokana na kikosi hicho kujitangaza katika mitandao ya kijamii kuwa kipo nchini kupambana na majangili, Waziri Nyalandu anakanusha uvumi huo na akiagiza mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kufuta makubaliano yote waliokuwa wamekubaliana au walitarajia kukubaliana nayo.
Tunaagiza mamlaka ya Ngorongoro kufuta makubaliano yeyote ambayo watakuwa wameyaingia na hawa watu au makubaliano ambayo walikuwa wanatarajia kuingia na hiki kikundi cha VETPAW, na kazi hii ifanyike mara moja.
Aidha, mamlaka zote za hifadhi nchini zinaagizwa kutokukiruhusu kikosi hicho kuingia katika hifadhi za wanyamapori na mapori ya akiba.
Hakiruhusiwi kuingia au kufanya shughuli zozote za kiuhifadhi katika nchi yetu ya Tanzania. Hii ikiwa ni pamoja na mapori yetu yote ya akiba, ikiwa ni pamoja na hifadhi ya Ngorongoro, ikiwa ni pamoja na maeneo ya TANAPA, ikiwa ni pamoja na maeneo yote yaliyo chini ya WMAs nchini.
Anasisitiza kuzingatiwa kwa sheria ya wageni wote kutoingia katika hifadhi za wanyamapori nchini wakiwa na silaha kama kikundi hicho cha VETPAW kinavyofanya.
Nchi yetu kama nilivyosema mwanzo, hairuhusiwi mgeni kuingia katika maeneo yaliyohifadhiwa nchini akiwa amebeba silaha za kivita au silaha za aina yoyote ile, kwa sababu ile ni kazi ya maaskari wetu wa wanyamapori na ni kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu hapa Tanzania.
Kikundi cha VETPAW kiliingia nchini mwaka 2014 kutoa mafunzo kwa askari wa wanyamapori katika hifadhi ya Ngorongoro, lengo ambalo halijatekelezwa mpaka sasa na badala yake kujitangaza kuwa kipo nchini kupambana na majangili. Nyamiti Kayora, Star TV, Mwanza.